Shaban Kamwe.
Rwanda na ushindi wa goli 2-0. Mchezo wenyewe tuanzie hapo, ulikuwa ni wa aina gani, Ali?
Kwanza nasema alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata pale Kigali, Rwanda. Mchezo ulikuwa mzuri. Al Merreikh walikuja na aina yao ya uchezaji, tulikwenda na aina yetu ya uchezaji. Kila timu ilijiandaa vizuri, lakini faida kubwa ambayo klabu ya Yanga ilikuwa nayo kwenye mchezo ule ni hamasa kubwa ya mashabiki ambao walitokeza kwenye uwanja wa Pele. Ni zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 uwanja wote ulikuwa umefurikwa na mashabiki wa Young Africans. Hamasa ile, mwitikio ule ukawafanya wachezaji waone kuna deni kubwa la kwenda kupambana kuhakikisha sio tu kumaliza mchezo wa kwanza vizuri, bali kupata matokeo mazuri ili mashabiki waliosafiri umbali mrefu kufika pale Kigali, Rwanda waweze kuondoka na furaha. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata magoli mawili na mchezo umeisha salama kabisa.
Ile burudani nje ndani ya ambayo mlienda nayo bila shaka imelipa.
Kwa asilimia 100. Tumepata burudani ndani ya uwanja, tumepata burudani nje ya kiwanja. Jana baada ya mechi kumalizika, nilizungumza na maelfu ya mashabiki wa Young Africans nikawaambia sasa huu ndio muda wa kwenda kuipata burudani ya nje. Tutokeni, tuende tukazunguke Kigali, tutembelee huu mji, kama una jezi yako ivae, toka nayo, nenda sehemu ya kula, nenda popote. Ambe kwamba wewe ni mshabiki wa Young Africans, na nikawapa muda baada ya miezi 9 mimi nitaanza kupitia ripoti ya tour ambao waliifanya siku ya jana. Lengo ni kuona kuna vizazi vingi vya Young Africans vimetengenezwa Kigali.
Na mlisema baada ya hapa mliwashukuru washabiki ambao walienda kule, na baada ya hapo umesema kuna mission maalum pale Azam Complex Chamazi.
Yes. Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mengi kuhusu mchezo huo tutakwenda kuyazungumza kesho, ila kwa sasa wajue kabisa kwamba liko jambo kubwa tutalifanya kwenye mchezo wa Namungo siku ya Jumatano pale Azam Complex.
Ally Kamwe, wale jamaa waliwakamia kweli kweli ndani ya dakika 90, walipiga mabuti, mambo yalikuwa mengi, nguvu nyingi. Baada ya mechi wachezaji walikwambia nini?
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukishakuwa unacheza klabu kubwa kama Yanga, hauwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa na timu ndogo. Huwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa kwenye pitch. Ni vitu vya kawaida. Competition ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia uwezo ambao wako nao na namna ambavyo wanaweza kusurvive kwenye nyakati ngumu kuipa matokeo mazuri klabu yetu.
Licha ya Ally Kamwe kuwa wewe ni afisa habari, lakini michezo ni mdau mzuri. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba hii mechi imemalizika na wale Al Merreikh hapa wanakuja kumaliza. Kwa upande wako wewe unaamini itakuwa ni mechi ya kuja kumaliza tu?
No, haiwezi kuwa mechi imemalizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli mbili wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Ongea.
Okay, Ali, kama mmojawapo ambao mlihamasisha kwamba tuungane taifa kuisapoti Singida Big Star, leo imepata ushindi, kama wewe msemaji, lakini pia naam, imeshinda 1-0
Ngapi ngapi Singida?
Mshambuliaji
na mpira mwingi pia,
Ameshinda 1-0 Singida.
na sio moja bila, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndo ameshinda.
Kitabu chako kile
Ameshinda 1-0.
Moja bila.
Matokeo ya kitabu hayo.
ulikabidhi, lakini
mpira mwingi lakini umepigwa pale.
Mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Walitakiwa wapate goli tatu. Wamepata goli moja, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ukishaona timu inakwenda kwenye mechi nakwambia Watanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course tulikuwa kwenye safari, nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania wao sio wanyonge. Kama nanithibitishia.